Eh bwana, hii ni Samz Pool TZ na hapa tuko Mafinga ndani ya mkoa wa Iringa, ni wilaya ya Mufindi. Ni kwa mara ya kwanza tunakuja hapa kustimu mashindano, lakini pia vitu vingi ambavyo vimetokea hapa tunataka tukujulishe wewe mtazamaji uweze kujua nini hasa ambacho kinafanyika hapa. Ni mashindano ya pool table ambayo yamehusisha wachezaji 64, lakini kulikuwa kuna pungufu ya wachezaji 12. Kwa hivyo wachezaji 52 wameshiriki mashindano haya na sasa hivi ni saa 10 tunamaliza mashindano haya. Vibe la kutosha, mashabiki kibao hawajalala. Tazama mashabiki hao, unaweza kwa view ukaona eh. Tazama mashabiki hao namna walivyokuwa wengi wa saa 10 hii wakitaka kujua bingwa nani ambaye anaondoka na kitita cha shilingi 300,000 na bingwa namba 2 anaondoka na 200,000, namba 3 anaondoka na 100,000 na namba 4 anaondoka na shilingi 50,000. Niko na mwenyekiti wa wilaya ya Mufindi. Blaza, mambo vipi?
Salama kabisa.
Nikupongeze kabla hujajitambulisha, nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unafanya. Watu hao ambao umewakusanya wewe pamoja na jopo lako la uongozi ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Jina lako sasa?
Naitwa Hevi Olfea Sanga, mwenyekiti wa Pool Table Mufindi.
Asante. Bwana, kwanza nataka kujua vitu vichache tu, sababu sasa hivi ni usiku na watu wanataka kwenda kupumzika. Vitu vichache tu ambavyo huwa mnafanya, kwa sababu mimi nilikuwa nimekufuatilia kwamba mnafanya mashindano kila wiki, lakini nikasema hili haliwezi kunipita, lazima nifike hapa nishuhudie, lakini pia niendelee kuwahabarisha watu. Kitu gani ambacho mmekitengeneza ambacho kila wiki mnakusanya watu 64 na kama wamepungua basi 50, lakini hawashuki chini ya hapo kwenye shindano?
Kitu tulichokifanya ni kupandikiza mchezo kwenye mioyo ya watu. Watu wamekuwa wanapenda mchezo ili tusitumie nguvu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenyewe wanaona wasiposhiriki ku mashindano, wanaona kuna kitu fulani wanakuwa wamekosa. Kwa hiyo mchezo umekaa moyoni, na ndio maana unakuta mtu akimisi anaona kuna kitu kimepungua.
Asante. Wakati nafika hapa mashindano yalikuwa yameshaanza. Kuna kitu kingine pia nikajifunza ambacho kwa wale wazoefu ambao wanaendelea kufuatilia mashindano hata Dar es Salaam, mashindano tukiambiwa yanaanza saa 9 mara utakuta yanaanza saa 10. Ukiambiwa yanaanza saa 7 mara yanaanza saa 8. Lakini nyie mlivyokuwa mmetangaza kwamba mashindano yanaanza saa 4, nilikutumia message nikamwambia bana, nitachelewa kidogo, natokea Dodoma na hivyo, ukasema basi tutapeleka mpaka saa 6. Lakini saa 6 kamili mmeanza mashindano. Kitu gani ambacho pengine watu hawa mmewajengea ambao wanajua kabisa bana leo ni Jumapili, nafikiri wengine wanakwenda makanisani na nini, lakini wamewahi kamili saa 6 kamili wanaanza mashindano?
Sisi utaratibu, sheria imenyoka, hatuangalii mkubwa, maskini, mwenye hela, hatuangalii. Tukisema mashindano saa 4, saa 4, aliyechelewa anakuwa amechelewa, atajipanga muda unaokuja. Kwa hiyo sheria imenyoka, ndio maana unakuta watu tulivyosema saa 6, saa 6 kweli, tukisema saa 5, saa 5 kweli.
Hongereni sana. Kuna jambo lingine ambalo katika upelelezi wangu kama kiongozi pia nikaja kuambiwa kwamba kwanza mashindano nyinyi hamtegemei viingilio. Ni kweli mtu analipa shilingi 10,000, lakini kama watu hawajatimia mnaondoka na zawadi ni zile zile. Ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Hawa watu wanaomiliki mapool table wao wanajua namna wanavyofanya ili kumsapoti mwenzao ambaye anakuwa ameandaa mashindano kwa siku hiyo. Kwa hiyo zawadi hata wakicheza watu wawili inabaki vile vile. Hicho tumejitahidi kujitofautisha na watu wengine.
Asante. Nini mipango yenu ya baadaye kwa hiki ambacho nimekiona? Nimeona mmeandikisha jina kwenda kushiriki mashindano ya international ambayo yatafanyika Arusha, mashindano ya Qmaster, lakini wakati naendelea kupeleleza kuna shabiki mmoja akaniambia, yani tuna kosta mbili za kupeleka watu Arusha, lakini wakati huo tuna private gari ndogo tano. Nini mipango yenu mingine ukiacha hilo la Arusha? Anza na hiyo kama mipango mingine, sababu Arusha ni mwezi wa 8, lakini hapa katikati mna jambo gani lingine ambalo mmelipanga kuhakikisha kwamba wana Mufindi, wana Mafinga wanaendelea kupata burudani?
Kwa sasa hivi kitu ambacho kiko mbele yetu, tuna mpango wa kutengeneza, tunafanya ligi ambayo kila mchezaji mmoja atacheza na mwingine ili tupate renki ambayo wa kwanza, tukiamua wa kwanza hadi wa 10 wataenda Arusha, basi kusiwe na Kulalamikiana, kwa sababu unajua wewe mwenyewe ushaona timu ya taifa ilienda South Africa, kulikuwa na malalamiko kwamba wachezaji wamepatikaneje, kwani tumeshajaribu Arusha, tumejaribu Songea, tumejaribu Mbeya, hao wamechaguliweje ambao wamepatikana? Sasa sisi kuondoa, tunajaribu kufanya marekebisho ambayo makosa yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo sisi kama sisi Mufindi tunataka watu tunaowateua tunakuwa tumeshawapima, washacheza na kila mtu. Kwa hiyo wa kwanza na kwa wa kwanza, wa pili wa pili, wa mwisho wa mwisho. Kwa hiyo tutavyosema 10 wakatuwakilishe, hakuna malalamiko.
Mufindi eh? Mufindi ah! Hiyo ni slogan ya Kenya, lakini naibatiza hapa, naweza mkawa mnaitumia. Mafinga eh? Mafinga! Safi sana. Ina maana hapa hamna kubebana. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Wewe ongea mdomo, si najua kupiga shoti, sijui nini. Njoo ufunge watu, uende kwenye renki inayotakiwa, uende kwenye mashindano, si ndivyo jamani? Basi ni kazi nzuri sana ambayo inafanywa na viongozi, na nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo mtazamaji wangu utakuwa unajionea. Hii nyomi saa 10 saa hizi, japo utakapokuja kuona hii video utakuta tu bwana imerushwa si baada ya siku ngapi, lakini sasa hivi ni saa 10 watu wako hapa, naona unaona madini ambayo mwenyekiti anatema. Naomba mwenyekiti nikushukuru sana, nizungumze na katibu, japo protocol nitakiwa nianze na katibu, lakini naomba nizungumze pia na katibu. Katibu karibu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Jitambulishe basi na mtazamaji wangu aweze kujua.
Kwa majina naitwa Heri Gaspar Bindile almaarufu kama Sonko. Tunapatikana wilaya ya Mufindi.
Asante. Wewe katika uongozi wa wilaya ya Mufindi, wewe bwana ndo nimeona yani umenyooka kwenye jambo ambalo hutaki mutani, unataka jambo lako liende hivi. Niliona kijana huyu wakati unamtuliza pale alikuwa analeta ushabiki ule, yani unajua tayari ulikuwa ushapamba moto, lakini ukaamua kumtuliza na baadaye mimi nilizungumza kauli moja kwamba bana, huyo mtu mbona kama watu wote hivi mnamshindwa, lakini nakumbuka ulimvuta, unafikiri ukamwelekeza na baadaye ukamrudisha. Nini hasa ambacho kingine niongezee mbali na vile ambavyo ameongeza mwenyekiti, ambacho mmewajengea au mmewatengeneza watu wa Mafinga, watu wa Mufindi?
Kwanza kabisa niseme watu wa Mufindi ni familia, tunafahamiana kuanzia tabia mpaka maisha tunayoishi. Kwa hiyo ambacho tunakipandikiza kwa watu wa Mufindi ni kutaka watu waujue mchezo. Mchezo huu sio wa uhuni, mchezo huu ni michezo kama mingine, lakini mchezo huu unatia furaha, unatutoa sehemu ambazo ziko tofauti tofauti. Nikiangalia jopo la watu sasa hivi wengi wangekuwa kwenye mambo mabaya, madawa ya kulevya na vitu vingine, lakini mchezo unawavuta sehemu moja, wanakaa sehemu moja.
Kwanza alichozungumza katibu, niwaambie kitu kimoja, mimi na wewe kazi yetu ni kuhakikisha mchezo wa pool table unasonga mbele. Niwaambie tu mchezo wa pool table ndo una medali nyingi za Afrika kuliko mchezo wote, sio football, sio nini, sio nini. Mimi niwaambie kwa namna ninavyopenda mchezo wa pool table, mtaani kwangu kule, hata nikitoka nimepita sehemu sijui pulu ni la nani, lakini nikikuta mtu amekaa hapa juu tunagombana. Sijui mnanielewa? Nafikiri mnaona wachezaji wakati mwingine wanasema bana, meza ile hivi, meza hivi. Kama ni mchezaji hasa unaojielewa, kwanza huwezi kukaa kwenye pool table. Sijui umenielewa? Pool table yenyewe ni pool table ni hii slate. Sawa? Hii mtu yeyote anaweza kutengeneza, lakini hii slate ndo pool table yenyewe. Kwa hiyo namna mnavyoona watu viwanja si wanaandaa na nini na nini, mnapaswa kuheshimu, na hiki ndicho tunachotaka kusema kwamba pool table sio uhuni. Juzi tulipata clip moja ambayo kama katibu umesisitiza sana kwamba pool table sio uhuni. Juzi tulipata clip moja, sijui ni mwandishi gani ule alitupia akizungumza kwamba bana, kuna watu wamegombana kwenye pool table mpaka wakakunjana, kisa mmoja kaliwa hela sijui ya jeneza sijui ya sanda. Kama katibu
Ndio.
nafahamu una kamati ya nidhamu ndani ya, nataka utupe dondoo kidogo, ni kitu gani ambacho mnakifanya endapo mtagundua mtu huyu nidhamu yake imekwenda kombo?
Ndio. Kwanza kabisa nianze kwamba chama chetu sio kwamba ni longolongo.
Chama chetu kimenyoka, kina uongozi ngazi zote, na ndio maana sisi kumkusanya mtu sehemu moja inakuwa ni rahisi, lakini inapofikia mtu amekuwa kinyume na matakwa ambayo sisi tunayataka, sisi tunamtoa moja kwa moja, hatajihusisha tena na mchezo wa pool table kwa sababu atakuwa anachafua tasnia.
Asante. Mnakumbuka kuna baadhi yenu nafikiri mnakumbuka kuna battle moja ilikuwa inachezeka Dar es Salaam kati ya Joseph Kasozi dhidi ya Jackson Steven, na game ile ilivurugwa katikati kabla haijaisha, lakini yule ambaye alifanya lile tukio mpaka sasa hivi amefungiwa kwa muda ambao haujaelezwa. Muone ni jinsi gani watu wanapambana. Ile game ilikuwa inaonyeshwa, mimi kwangu nilikuwa na viewers kama 300 YouTube. Facebook nilikuwa na viewers kama 500. Hapo ukiacha TikTok. Lakini mtu kaja kuharibu game kwa kitu kidogo tu ambacho kilikuwa kinatakiwa kizungumzwe, kama yale ambayo referee wa game ile alikuwa anazungumza, kitokea hiki anazungumza, kitokea hiki anazungumza. Kwa hiyo nidhamu ni ya muhimu sana ili kuweza kufanyaje? Sogea mbele. Mimi niseme tu kwa nilichokiona Mafinga, inaonekana mna nidhamu ya juu, ndio maana mmefika hapa. Kama mngekuwa hakuna nidhamu, hakuna sijui kumfungia mtu, hakuna sijui kamati ya nini nini, tusingekuwa na jopo lote hili. Sawa sawa jamani. Nikupongeze katibu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na niwapongeze pia watu wote na wadau ambao mnajitolea. Nimpongeze pia nani nitazungumzia hilo nani yule anaitwa nani? Anaitwa Andrew, anaitwa nani? Andrew ni moja ya mtu ambaye naye ameleta chachu au changamoto kwa watu, ndio maana pengine viwanja vimekuwa vikiongezeka vikiongezeka vikiongezeka. Na nimeona hapa wakati naingia kuna bidhaa yake ya maji. Tupende pia vya kwetu jamani, sijui umenielewa?
Yeah.
Wenzetu Wachaga wanapenda vya kwao. Unaona Kilimanjaro si maji yale, sasa hivi inapotea kwa sababu ameingia mdhabuni mpya. Huyu Andrew anatengeneza maji ni mazuri Ezron anatengeneza maji ni mazuri, ni matamu. Tumia, nenda dukani mwambie nataka CF, nenda wapi nataka hivi. Ndicho tunachotakiwa kukifanya, sivyo jamani? Tusapotiane. Lakini vile vile umeona hii brandi. Kesho na kesho kutwa mimi nimeweka rekodi hapa ya kupata viewers 200,000. Sawa eh? Ningekuwa na mtindo wa labda nina laptop na nini kwa ajili ya kuingiza matangazo, ningekuwa naingiza matangazo ya haya maji. Haijalishi nani anaona, hata kama yuko nje. Sawa eh? Unaingiza pale kwenye break, kwenye nini hivi na hivi, kuna tangazo 1 2 3. Nafikiri huwa mnaona hata kwenye mpira kitu kidogo kikitokea kwa uwanjani wanaingiza tangazo fulani. Ndicho tutakachokuwa tunakifanya baadaye. Lakini pia hata hapa, huyu nilizungumza na kiongozi nikasema kunatakiwa pia atengeneze baadhi labda kama ni nani leso hizi atengeneze labda kapelo, wachezaji, mashindano limeanza, unavalisha watu wote. Umeona bana? Ile t-shirt ya Mufindi. Ehe. Aha, ehe. Hiki sasa ndio nilichokuwa nakizungumzia hiki. Safi sana. Hiki ndio tunachokitaka. Ili upate mdhamini mkubwa, wewe unatakiwa uanze. Mimi kitaaluma ni fundi welding. Sawa eh? Na mashindano mara ya mwisho nafikiri blaza nakumbuka mashindano ya 8-8 tulifanyia Nefland pale kwenye bana ile la bango. Nilikuwa na logo yangu pale ya Samz Welding. Si umeelewa? Tumetoa chochote 50,000 tu tunalitoa pale kwa ajili ya printing, lakini kusaidia. Lakini nishavalisha timu ya Iringa t-shirt ambazo zina logo yangu, timu ya Mbeya. Umeona bana, nimevalisha. Nafikiri mnakumbuka wengi wenu ambao mmeshawahi kuona hiyo. Kwa hiyo ili tupate mdhamini mkubwa, maana ni muda mrefu sana tume Safari Lager ndo aliondoka. Lakini ili tupate mdhamini mkubwa tunatakiwa sisi wenyewe kwanza tuanze. Sababu mdhamini mkubwa hawezi kuja alafu kuna wadau wakubwa wako hapa wana biashara na wadhamini. Kwa hiyo hili ni msifu sana brother Hezron, na niendelee kumtia moyo kwamba endelea kuwekeza kwenye pool. Hata sisi hatuna, tunatumia pesa zetu tunakuja huku na nini. Hakuna kiongozi, hata kiongozi yoyote hapa amesema bane Sam njoo hivi na hivi. Mimi nasukuma. Na sio kwamba nimesukuma kwa sababu nyumbani, napenda mchezo wa pool table. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi, Ni wasifu wachezaji wote, na neno la mwisho kwa kiongozi ule wa nidhamu, sijamuona hapa, nilimkariri kwa sura kwa sababu nilimuona live. Yupo anaudhuru. Naye ni msifu sana. Mara nyingi mkikuwa mkifanya mashindano mwishoni mnamuita aseme kuna jambo gani na gani ameli, na anazungumza kwa uwazi. Hilo ndo linalotakiwa kwenye mchezo jamani. Asanteni na tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea kufika hapa kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu najua huu ni mwanzo. Nimeambiwa kuna ligi, si kuna battle. Unaona bwana, hapa hapa wachezaji nilikuwa nauliza hapa, huyu anachezea timu moja, anaambia hao wako timu fulani, hao wako timu fulani. Na nani yule anaitwa Msafara. Msafara anasema hawa vijana wangu mimi hawa. Lakini wako hapa huwezi kujua. Umeona ni mshikamano ambao umetengenezwa. Brother Songo naye anasema bana, mimi vijana wangu hawa hapa. Wakati anacheza mshindi wa tatu kule anasema niko na kijana wangu sana, namuelekeza. Namuelekeza pulu linachezaje, na kweli ameshika nafasi ya tatu. Sio jamani? Haya basi tugawe zawadi, tupige picha. Tukimaliza tufanya interview na bingwa